Ni kushukuru mtazamaji wa The Planet Media, sayari ya burudani, sayari ya michezo, na moja kwa moja kwa sasa kupitia kwenye tukio hili la uzinduzi ama la uwekaji wa jiwe la msingi katika shule hii ya Mkokotoni kwa siku hii ya leo, tumeweza kujionea kupitia uwekaji wa jiwe la msingi katika maeneo haya. Sasa moja kwa moja tunakwenda kuzungumza na sheha wa shehia hii husika ndani ya hii Mkokotoni, ndani ya Mkokotoni kwa siku ya leo. Atakuwa na yeye pia kuzungumza. Bwana sheha, habari yako?
Habari yangu nzuri.
Na tumeona ukijumuika na wananchi wako katika uwekaji wa jiwe la msingi katika shehia yako hii ya Mkokotoni. Una maoni gani na uwekaji wa jiwe la msingi na hii?
Hali ya watu kwanza, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kwa wazima wa afya. Pili ni shukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa lengo la kuniwekea jiwe la msingi kwa skuli yangu, kwa sababu kabla ya hapo au kabla ya mapinduzi tunasema maendeleo haya yalikuwa hayapo, lakini tunashukuru Serikali ya Mapinduzi hasa ya awamu ya 8 katika shehia yangu kunijengea skuli ya sekondari. Kwa nashukuru sana.
Baada ya shukrani hizo, kiupande wako wewe unajivunia kitu gani baada tu kuona hili jengo sasa linaelekea kwenda kumalizwa na kuweza wanafunzi kuanza masomo katika jengo hili?
Mimi ninachojivunia kikubwa kwanza, na naamini kwamba wanafunzi wa shehia ya Mkokotoni na shehia za jirani kwamba watasoma kwa bidii zaidi, kwa sababu naamini kwamba jengo hili baada ya kumaliza basi wanafunzi wenyewe watakuwa na hamu, kwa sababu itakuwa ni moja ya kivutio katika shehia yangu ya Mkokotoni.
Ndio. Hivi hii haya yamezungumzwa kwa kwamba skuli zinapoongeza madarasa na wanafunzi kupungua katika wingi wa madarasani, kwamba kuchukua kwamba kuna baadhi ya madarasa wanakuta wanafunzi 100 ama 90. Sasa hivi mfumo wa serikali ni kuondosha ile kauli. Kwa sasa tumeingia katika mfumo wa kuongeza haya madarasa ili kuona kwamba kwa kila darasa liwe na wanafunzi takriban 45. Ya ujio huu wa wanafunzi 45 kwenye darasa moja utaleta ufanisi wa masomo kwa kweli, Bwana Sheha?
Nashukuru. Mimi nafikiri ujio huu wa kuongeza madarasa basi utaleta ufanisi zaidi, kwa sababu ndio kama tunavyosema kwamba kweli shule zilikuwa na mapungufu kwamba chumba kimoja kinapita watu 90 hadi 100.
Ndio.
Hata mimi skuli yangu ya Mkokotoni pia nashuhudia hilo na nathibitisha.
Ndio.
Lakini kwa ujio wa skuli hii basi naamini kwamba kila chumba wanafunzi 45 kutakuwa na ufanisi zaidi. Na kwa kuongeza zaidi katika shehia yangu, vijana wengi, wanafunzi wangu wengi wa shehia Mkokotoni walikuwa wanasoma kwa mfano skuli ya pale na Mkwajuni.
Ndio.
Lakini kwa sasa nimefaradika, naamini wanafunzi wote watasoma katika skuli yao ya Mkokotoni.
Ni upi wito wako kwa vijana ambao ndio wanajengewa hizi shule kwa sasa hivi?
Wito wangu kwa vijana na wananchi kwa jumla na wanafunzi, nasema shule hii ni yetu, tuitunze na watoto tuwape mashirikiano, walimu na wazazi na walezi na wanafunzi wenyewe tushirikiane ili tulete maendeleo katika nchi yetu na katika shehia yetu. Uongozi wa mwenyekiti wetu Dr. Mwinyi, basi bado Mwenyezi Mungu ampe nguvu na busara, tuendelee na ufanisi kama huu, na tunampongeza sana kwa jitihada zake.
Bwana Sheha, nikushukuru. Tulikuwa tunazungumza sheha wa anaitwa Tumeongea na Makame Juma Sheha, shehia ya Mkokotoni.
Wa Mkokotoni Makame Juma Sheha.
Ni bwana Sheha huyu tumeweza kuzungumza naye kwa siku ya leo. Mtazamaji wa The Planet Media, ni kushukuru kwa kuendelea kuwa nasi, kuendelea kubaki nasi hapo ulipo. Naamini kwamba The Planet Media inakupa mambo mbalimbali ya kuelimisha na ya kuburudisha. Ulikuwa nami wako Mustafa Michael Abbas. Siku nyingine tutakutana kwenye engo za kiburudani pamoja na kuhabarisha. Asante kwa kutazama.